Chako kulingana na uwezo wako wa kusukuma, utakufa.
Wala.
Lakini naye alitoka hospitali akasema sitatumaga watoto wa wengine, na Mungu ndiye alinileta hii dunia, na Mungu ndiye aliniumba vile nilivyo, nitazaa.
Imani.
Nikwambie, ana watoto akufa, mi sikuona akifa. Na sisi sote pia tulikuwa twashtuka, tumwambia kutakwendaje, akasema ndakuwa sawa. Na akazaa, akasema kimo changu chenye ni hichi. Nikitaka kitu naita mtoto wa jirani, njoo nifanzie. Siku ile wataniambia mama zao wamechoka, wacha nizae wangu, na Mungu ndiye aliniumba hivi na atanisaidia, nitaitwa mama.
Amina.
Na anaitwa mama sijui wangapi, nikwambia, na watoto wake sawa sawa. Tena amewasomesha, yuko vizuri na amezaa. Je, ingekuja hiyo vile nyinyi staili yenu wasema oh, afya Bwana alisema. Wewe ukizaa kuna masharti ya mama vile anatakana azae na vyakula vile mama anatakana ale, Nancy. Unaona? Wewe huli vile utakosaje kudhoofika? Na unajua ulizaa painti ngapi za damu ulipoteza?
Naam.
Unajua ulizaa uchungu gani ulisikia? Unajua ulizaa mambo mangapi ulifanyiwa? Sisi wa mama sote twajua. Ya nini wewe ufike kwako kwa sababu utaki bwanako shepu iende shepu ile, hata tamani ati Rashidi akiniangalia ataanza kunikataa. Ye bora na mtoto bora. Kula vizuri, kula hata hilo tumbo liwe kama una mimba lakini huna.
Talaka.
Eh?
Kama ya
Kula vizuri na we pia ndio mtoto aweze kunyonya. Nyi mnashindwa kunyonyesha watoto kwa sababu mwanyonyesha watoto miezi 3. Unaona? Na uli, Hakuna.
Ndio turudi kazi.
Wengine hawanyoshi kabisa, hawanyonyeshi kabisa.
Tunanyonyesha, tunamaliza ndio turudi kazi.
Haturudi.
Kuna dawa, kuna nini unaitwaje?
Fadhili anakungojea hapa miezi 3.
Kuna Maziwa inaitwa sijui contact, sijui inaitwaje hiyo.
Ngoja.
Wanapatia mtoto.
Wacha nikwambie Nancy, unasema kazi. Mtoto na kazi nini muhimu?
Mtoto ni muhimu lakini unahitaji hii kazi ulewe.
Unahitaji na hii kazi kwa sababu alijua mtoto ana thamani, unapewa leave na tena serikali ikaongeza na mume wako anapewa leave.
Lakini Bi Maliwaza, leave ni ya miezi ngapi?
3.
Na miezi 3 mtoto Kama ni mtoto umemnyonyesha vizuri, umemkanda vizuri, umemlea kwa mazingira ile watoto wanataka kulewa, yetu ya kitamaduni, si yenyu ya kizungu.
tu.
Unaona, hatunampangia mtoto timetable wa kumnyonyesha. Hapana, umnyonyeshe vizuri mtoto wa miezi 3, hata utaambiwa huyu ni mtoto wa miezi 3, ushangae. Wenyu ndio watu watasema hata huyu mtoto naye atakafungwe fungwe sana hivyo. Abdalla anasema avalishwe hata sweta kwa sababu hana imili zile za kukamiliana na vumbi na baridi. Sisi hizi shawa zimekuja zinaharibu maji moto mtoto. Hakuna mtoni, oshwa mara moja na maji baridi.
Sasa Nairobi tutatoa wapi mtoni?
Na ndani ya nyumba kwani hamna mfereji wewe na
Sasa unaishi kwa bed sita.
Hizo ni sababu tu.
Ngoja, ngoja. Twende bedi sita. Nancy umekuja vizuri.
Kanyumba ndio kale kadogo hivi.
Alafu
ataoga tu na hiyo hiyo shower kwa sababu hakuna namna.
Kwa shower hamna maji baridi.
Hata huwezi mtoa nje kwa sababu nje ni apartments, kuna majirani.
Nje hakuna maji kwa bafu, hakuna maji baridi. Wacheni sasa.
Si atapata hiyo pneumonia, hiyo baridi.
Sasa tuje, Umekuja vizuri. Rumu ni moja. Hizi one bedroom na two bedroom zimekuja lini?
Kitambo.
Kitambo gani?
Kitambo gani?
Ah, wewe sijui uko wapi?
Hata nyumba ya ghorofa imekuja hivi karibuni.
Ah, imekuja hivi karibuni.
Zimekuja karibuni. Zamani kulikuwa kuna nini?
Mabavu ya umbwa, mabavu ya umbwa.
Rumi hiyo ndio jikoni, ndio bafu tena wanaoga na karai.
Na karai.
Umo mo ndani.
Umenikumbusha.
Hiyo nimekumbusha. Hiyo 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 rumu ndio choo. Na usafi ule wa kitamaduni umeongezwa pale. Hakuna ugonjwa Nancy. Magodoro tunalalia ndio yanatuletea shida nyingi za migongo za nini. Zamani, twende kazi ngozi. Hapo ndio kitanda inatandikwa vizuri, we mtoto anacheza cheza kule, akija umemnyonyesha, umembondea zile ndizi zake, umempa kama ni ngwashe, kama ni viazi yenyu watoto wa Cerelac, ameshiba, unamtupa hapo dakika 5 tu, ona tu miguu tuenda hivi, kesho kutwa uko nje yuacheza.
Lakini sasa unajua kama ambao wanaishi mjini, hata kupata hivi vyakula pia ni kazi.
Vyakula pia si tatizo, Nancy. Vyakula si tatizo. Kwani hivi vyakula vyote tunatumia mjini vinatoka wapi?
Mashambani.
Na sasa
Hawa ni watoto wa Cerelac.
Bei gani?
Nani amesema bei gani?
Kwanza Abdalla amesema kuna maziwa siku hizi wana supplement.
Maziwa gani?
Unamnyonyesha kidogo, unampea maziwa ya powder.
Hakuna kunyonyesha. Hakuna kunyonyesha hata kidogo. Hakuna kunyonyesha hata kidogo. Wewe ushajifungua basi yako na mtoto kwisha maneno. Mtoto analala kule na mjakazi.
Ona.
Sasa maziwa unanunua, hayo maziwa unanunua sijui yanaitwa yellow cat, sijui yanaitwa nani na nani.
Kama lactose.
Baba mjomba wewe umesoma mjomba.
Nani?
Aushanunua alafu sijui inachemshwa na maji na nini. Sasa mjakazi pale na mtoto. Mtoto mdogo anataka jasho, joto yako kama mama yake inawaunganisha. Hata ukitoka kule bado uko kwa daladala, anajua mama anakuja, anaanza kukurusha mguu, alikuwa analia. Hujamshika mtoto anacheka. Unaona? Mungu anajua, alijuaje wewe wakati ambapo wewe unapatia mtoto maziwa, hauwezi ukachemsha yale maziwa, haiwezi, Ni vuguvugu kila mara.
Tayari ana moto.
Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Na wewe sasa unakataa hiyo, wewe kazi yako ni kwenda kujikanda matiti ya kwamba isije ikakuuma, manake mtoto unapatia hizo malaki take sijui unampatia nini ili mtoto awe Umemkosea Mungu.
Unamtafuta kansa.
Mungu pia ni wa rehema nyingi sana. Mungu angekuwa binadamu,
Angechapa watu viboko kama ingekuwa sio
Lakini unajua pia kuna wanawake wa siku hizi ambao wana tatizo la kupata maziwa.
Ah, sha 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 sha.
Wa zamani ndio wako na matatizo wote kupata maziwa.
Supu inafanya lishe bora. Supu inafanya za njahe.
Mbona sisi, ngoja ngoja mama.
Unajua
Mbona sisi waume hatukosi maziwa?
Mambo yenu mtafahamu. Okay. Unajua kunyonyesha ni kila siku.
Kila wajua zile njahe.
Hata sisi pia maziwa kila siku ya.
Si kila siku.
Ah, Abdalla.
Wajua njahe.
Ameyatoi kila siku.
Maziwa ya
Cheza.
Hao wanasema wana maziwa lakini sidhani kama wanayatoa kila siku. Wanawake
Ni
Ngoja,
wanakosa kunyonyesha kila siku.
Hatunyonyeshi ndio manake hazitoki, lakini zipo. Wewe jiulize, mtoto kama zamani mama akijifungua kwa bahati mbaya shetani ashindwe, alafu mama aage. Zamani hakuwa na mambo na sijui ati nasari mtoto anapelekwa nakaa. Unapata kwamba shosho ambaye aliacha kunyonyesha kitambo sana atachukua huyo mtoto ataanza kumnyonyesha. Baada ya wiki kadhaa, siku kadhaa, maziwa yashakuja, mtoto anaanza kunyonya yale maziwa. Sasa unakuja kupata kwamba mtu akija kuniambia ya kwamba mimi siwezi nikapata maziwa ya kutosha kwa sababu mimi niliumbwa hivyo, hiyo nakwambia kwamba ni kitendawili tega ekaya za Abunuwasi, usasa, Apeleke kule shetani ashinde aombebe huyo.
Ni mambo ya Mungu. Usasa. Usasa.
Ama ni mgonjwa labda pengine.
Ama labda na
Njahe zafanya nini? Nancy?
Siku hizi watu wana matatizo.
Njahe peke yake na supu. Njahe ziko dukani na supu.
Na noe pia.
Ehe. Urudi upate uji mzuri.
Naam.
Kwa nini maziwa si mpaka utakuwa watafuta mtoto mwenyewe unamuita njoo unyonye, mpaka anamwaika.
Maziwa hayawezi potea. Lakini wanasema Stress za maisha, mahangaiko ya maisha na hata ukunywe njahe.
Sasa ngoja nikwambie Nancy, ndio nakwambia nyinyi mna usasa. Usasa ni nini? Wewe hutaki kunyonyesha kwa sababu unajua Rashid atakwenda. Kwa hivyo wewe wataka tu Rashid akija ndani ya nyumba, wewe ushapata mtoto, wewe una marriage certificate, uko ndani ya nyumba, nini ingine inakusumbua?
Hofu ya nini? Hofu ya nini?
Nini inakusumbua?
Lakini Tuseme tu ukweli. Wanaume wa siku hizi, sijui kama tu ni wanaume wa siku hizi ama walikuwa hivyo tangu kitambo.
Yenye usasa.
Wakati ambapo utapata ndoa nyingi hata huwa zinaisha na zinaharibika wakati ambapo mwanamke amepata mtoto.
Kwa sababu wewe
Hata akiwa tu na mimba, hata kabla hajajifungua, akishapata mimba tu unaona tu tabia zimeanza kuwa za kimsituni.
Ngoja nikuulize Nancy.
Urongo.
Wacha nikuulize wewe, ngoja nikwambie, kama mlioana ndoa mbinguni, bwanako atakustiri na atajipunguzia matumaini mengi ya kuona huko nje.
Asante.
Na wewe vile utakuwa unapenda ule mtoto wako unavyomnyonyesha, mume wako akiona, ataona huyu nimemkosesha stare zake nyingi kwa sababu ya mimi niitwe baba. Kwa hivyo yeye atakuwa pale pia yeye kukulea na kukulinda. Sasa nyinyi mnachunga kina Rashidi sana.
Lakini Bi Mwangoza, labda uwapee mawaidha, hata utauliza Rashid hapa na Abdalla. Hao wanaume wa siku hizi wakiona mke amekuwa na mimba, wanaona kuwa amebadilika. Kawaida ukiwa na mimba utabadilika tu, utabadilika mwili wako utabadilika, hata tabia zako zitabadilika. Tatizo lao ni kuwa hawavumilii hiyo tabia zako ziishe, ujifungue.
Unajua naye, ngoja nikwambie, hawabadiliki kwa nini? Mkizaa mnajiendekeza.
Mnajiachia uchafu, mnaacha nyumba chafu. Mume akiingia anaanza kukutana na Pampers, anaanza kutenga kwa sababu wewe kisababu umezaa.
Lakini utapata labda mama alifanyiwa upasuaji na huyu mume hapa amekataa kumletea msichana wa kazi. Sasa ni atanyonyesha mtoto ama ataanza kupanguza meza na nyumba?
Kwani Nancy, wazee wa zamani walikuwa wakifanya nini? Walikuwa wengine pia ati sio nini. Kwanza afadhali sasa watu wanakwenda hospitali. Anazaa anavurutwa, mtoto kuvurutwa. Akitoka hapo hata miguu labda atarudi kukaa kando, miguu iwe sawa, na atakwenda shambani.
Wacha nisikie maoni ya Rashid.
Amezaa, ametoka kuzaa Nancy, na atakwenda shambani.
Unajua tatizo ni nini? Nancy, nitakubaliana nawe kwamba wapo waume ambao wake zao wakishika ujauzito au wakijifungua huwabadilikia. Na tatizo ni nini? Kuna vitu ambazo tuweza sema labda ni maswala na hormones hivyo. Kitu chengine ni kwamba waume wengi ambao huingia katika ndoa hajajitayarisha na consequences ambazo zitakuja katika ndoa.
za kulea Watoto.
Ikiwa mojawapo mabadiliko lazima yatatokea. Nancy, utakapoolewa ukiwa msichana si vile utakapokuwa baada ya miaka kadhaa. Lazima kuna mabadiliko. Na Kibiolojia na kisayansi iko wazi kwamba umri wetu sisi waume tunaweza zaa hata mara 10 lakini bado ukatuona tuko nganga.
hata usipozaa.
Kama umemsikia Abdalla akisema hazeeki haraka.
Sizeeki baba.
Lakini tofauti na mwanamke, na ni maumbile yalivyoumbwa. So wale wanaume ambao tuko wako kazi yetu ambao mke wetu akijifungua ama bibi akijifungua ama akishukwa na uzito tunabadilika. Hatukuwa tumejitayarisha. Wewe uliona tu huyu ni msichana mzuri, kazi yake ni kuchovya tu. Ushaona? So pia lazima ukubali kwamba leo utakavyochovya Nancy si na mama amekuja na nukta nzuri sana. Waume wengi tuna yetu kutokana na mabadiliko ya maumbile.
Ukweli.
Kwa sababu hata ukimwacha sababu hati tumbo limekuwa kubwa, kuna tumbo la juu na la chini, mtafutie mazoezi afanye, litapungua tu.
Mwenyewe pia zamfanzisha.
Exactly. Haya, au umwacha wewe kwa sababu hati ambadilika, ukwenda wa mwingine, yule mwingine hatabadilika. So utakuwa tu kila akibadilika waoa. Sasa ni ya kukudenja.
Afadhali ya kukudenja alikuwa anawaoa anawaweka wote pamoja.
Ni waweza kubali kuwekwa pamoja sasa?
Siku hizi siwezi.
Tena Nancy asema vizuri, siwezi.
Ndio Nancy akizaa nafikiri hata anaweza wacha mtoto hospitali.
Na nitauliza daktari, huyu pia naenda naye ama mwache?
Wacha baki.
Nitakuja kumchukua akiwa na miaka 5 hivi.
Naye Mungu anakupiga kichapo upati ngo siku ile utataka huyo mtoto utashangaa.
Lakini pia Nancy, kuna shida ya sisi waume na mama amelileta. Ule mtoto akizaliwa si wa mama peke yake.
Ukweli.
Ni wa baba na mama. Na we baba, ni jukumu lako kuhakikisha unamsaidia yule mke wako hali yake ya afya na yule mtoto.
kabisa,
Si kwamba hata mke wako amezaa basi wewe maskani.
Waleta chips.
Wewe maskani tu. Wallahi Nancy, ni jambo la kusikitisha. Mwanamke akizaa kuna vitu anafaa afanyiwe. Make sure anapata supu nzuri. Lakini kuna wengine mtu anazaa hata hajui supu ni nini. Uji mzuri, tafutie vitu vile vya nguvu nguvu, matunda mpelekee mkeo. Lakini washazaa wajigamba kule, nishapata jitoto. Okay, umepata mtoto, naitwa baba mimi.
Naitwa baba.
Lakini kitambo yule mtoto akue, wamsaidia vipi yeye na mamake?
Na wewe ndio wa kwanza kulalamika kuwa nyumba ni chafu.
Wamsaidia vipi yule kiafya? Kuna wanaume wengine hawasaidii wake zao kiafya wanapojifungua, yeye muacha tu hivi hivi. Hapana, unafaa ukaa naye. Bala amesema joto, mpe mwenzako joto kidogo. Unajua kuna wanawake wengine maziwa yanakosekana sababu ya kama ulivyosema stress za ndani ya nyumba. Lakini hebu angalia vile vile ulipomwoa mtoto watu ni mzuri, ukaja naye, ukampenda, ukamfanyia harusi kubwa, anapojifungua pia kuwa karibu naye.
Na uzuri Rashid umesema vizuri. Uzuri sio ndoa. Ndoa ni tabia na kustiriana na kukushika. Hiyo ndio uzuri wa mwanamke. Bibi yangu mzuri kwa vitendo. Sio bibi yangu mzuri ni kioo.
Maua. Hiyo utawa dunia. Kila leo enda na basi wanasahau vile Rashid amekuja vizuri. Wanawake usipojilea, ujichunge vizuri na ujieke maisha mazuri na ulale pahali pazuri na ule vizuri, uridhishe nafsi.
Naam.
Kuzeeka ni dakika 5.
Ukweli.
Hata wacha kusema umri. Unaweza ambiwa huyu ana miaka 20 ukakimbia. Hata wewe mwenye 50 ukisimama naye waonekana wewe ndio mdogo, yeye amezeeka.
Ukweli. Na kuna taarifa ambayo nilisoma kwenye mtandao jana wakati ambao Fadhili alinitumia mada ya leo, na nikaona kuwa kuna wanaume ambao siku hizi wameamua kuwa watapanga uzazi kwa njia ya vasectomy bila kuwafahamisha wake zao, kwa sababu wanataka wakati ambapo mke wake ashapata wale watoto ambao wanataka. Kwa mfano Rashid amesema yeye anataka watoto watatu kwenye hii ndoa. Akishapata wale watatu anaenda anafanyiwa vasectomy ndio aendelee kufanya ngono ama kukua na wanawake wengine kule nje, lakini asipate watoto. Umeelewa?
Ndio.
Nataka maoni yako Abdalla.
Naam, anaenda kufanyiwa bila mkewe kujua kisirisiri chini ya maji.
Ndio wakati ambapo anatoka kule nje asiweze kupata watoto wengine.
Asipate watoto
Sasa hiyo nakwambia kwamba hiyo inalingana umeolewa na nani? Hujaolewa na mwanaume, umeolewa na kijana.
Lakini yeye ni mume wako tu, yuko na wewe na amekubali umepata wale watoto watatu.
Ndio unakosea kumuita mwanamume.
Hiyo ndio ndoa ya duniani.
Huyo sio mwanaume, huyo ni kijana. Maana yake katika ndoa ukiingia na maisha ya kisichana kisichana na maisha ya ujana ujana, maana yake mjana ni msanii. Waona anaweza kuwa anashika mkono ya mtoto wa kike hapa, anatembea naye, anaona mwingine anaona yeye shehena mama yangu.
Macho yashakwenda huko na mwingine
sio kwenda kwake kwa sababu yeye bado ni kijana. Ujana ni moshi na wanadamu joto sana, ambapo ukimwachia kufanya kitu anaweza akashika hizi kamera mara moja, anazikuanisha, anakunasa nazo mara moja. Ni ujana huo, unaona. Sasa wakati ambapo mtu anaingia katika maisha ya ndoa, jambo la kwanza inafaa wanawekewa na kufundishwa neno la Mwenyezi Mungu, maana ya ndoa mwanzo ni nini. Wasiingie kwa ndoa kwa sababu ya tamaa. Kama ni mwanaume ameona kwamba ameona mtoto mrembo anayewakawaka taa nyota nini, anasema kwamba basi mimi huyu ndo nakufa naye, mkininyima huyu heri nijinyonge. Sasa huyo ni kijana. Hajui ya kwamba huyu akimweka kwa nyumba wakati amemwona ameng'aa saa hii, akimweka kwa nyumba atakuja kubadilika namna gani? Lazima afundishwe, aekezwe neno ambacho Mungu ndiye ameleta kwamba ajue kwamba ndoa ni
Kumbuka yeye hana tatizo na mke wake.
Jambo la pili ambapo hiyo jinsi ulivyosema, hiyo ni dhambi kubwa sana. Manake ameenda chini ya maji akafanya kitendo kama hicho bila kumhusisha mke wake.
No.
Okay, na hii ni kitendo cha kisasa. Ni kitu ambacho imeletwa na utandawazi, ni kitu ambacho imeletwa na wazungu. Jambo la kwanza ajue kwamba hapo amesharuka utamaduni za Kiafrika, amechukua utamaduni ya wazungu. Wazungu hawana utamaduni yao. Sasa pale kitu kama hicho akifanya, hata kama akiuliza mke wake, akifanya kitu kama hicho mke wake ajui, mke kama atakuja kujua ya kwamba huyu mume wangu alifanya jambo kama hili, kupanga uzazi bila mimi kunijulisha. Je, anajuaje kama mke wake labda alikuwa anataka mtoto wa kiume ama mtoto wa kike ama alikuwa anataka kuongeza tena watoto, na yeye hiyo ndio ilikuwa raha yake, ye awe na watoto wengi ama awe na mtoto wa kiume labda na watoto wa kike peke yake. Akifanya jambo kama hilo mke ajue, unadhani hiyo nyumba itakuwa na amani?
Lakini unajua atasema yeye ndio anawalisha, yeye ndio anawalea, kwa hivyo
hiyo sio ndoa. Maana yake hapo angekuwa amefundishwa neno la Mungu, ajue ndoa ni nini, angejua kwamba ndoa ni kitu kimoja, mnaishi mnakuwa kitu kimoja, ambapo sifai hata kufanya maendeleo yoyote bila kumjulisha mke wangu. Sifai hata kufanikiwa nimepata hela nyingi bila kumjulisha mke wangu. Mke wangu nimepata hii hela, atufanye nayo nini? Ndio Mungu alete baraka. Sasa kwa hiyo hapo haishi na mke. Hiyo sasa si itwi ndoa. Hiyo sasa ni ile wazungu wanaita kama stay. Unaona, hiyo sio ndoa tena kabisa. Hiyo usiseme kwamba ni ndoa. Maana kama ni ndoa, hiyo mnaweka kila kitu wazi na kwamba mke wangu mimi jinsi ninavyoona jamani, mimi nataka pia wewe umemeza hizi madawa sana. Sasa mimi wacha niende nifanyie upasuaji mara moja ili mambo yawe shwari. Akisema ndio nakupatia radhi mume wangu nenda. Basi hiyo ni alhamdulillah, anaweza akaenda. Lakini hii anaenda chini ya maji kisirisiri anaenda, si ndoa. Hiyo sio ndoa, haina baraka. Hiyo itakuwa ni shida, mgogoro, panda shuka kila wakati katika hii nyumba. Lazima uambie mke wako tu jambo tuione, waiona vipi, tufanye vipi. Na kama kichwa cha nyumba ni mwanamume, mbona unaogopa kumwambia, kumweka chini mjadiliane? Maanake ndoa ni ya watu Wawili, nyinyi, wewe na mke wako. Jambo kama hili huwezi kwenda kumuuliza sheikh, umuulize pastor, umuulize nani. Ni wewe na mke wako. Mambo mengi inaanzia huko chumba cha kulala. Ndio maana kinaitwa bedroom matters. Unaona, mjomba, nimesema vibaya babangu? Hiyo Kiingereza Uingereza naenda mjomba.
Uko sawa.
So nikuje kwako Rashid, utafiti huu ulionyesha kuwa wanaume hawa wako sawa, wanasaidia familia zao, bado wanapenda wake zao, lakini wanahisi kuwa wakati ambapo wanafanya ile vasectomy ni kuweza, wazungu wanasema kumprotect ule mke wake asiendelee kupata watoto wengi, ndio aweze kuendelea kumweka katika maisha mazuri, lakini yeye huku nje pia aendelee kutoka nje na asiweze kupata watoto ambao watamletea gharama.
Wajua tatizo ni kwamba kuna vitu viwili lazima tuviweke sawa. Kuna tamaa. Na tamaa siku zote huwa ni hatari sana. Na mwanzo mimi naenda kujifungia, ndio iweje, ndio iweje? Kwa sababu angalia, leo ati namlinda mke wangu asipate watoto. Ati naenda kuchepuka nje. Labda kule ninakochepuka hata siwezi jua wale wanawake. Mwanamke hawezi kukwambia ukweli ati naolewa ama sijaolewa ama na bwana. Ukijauliwa kule na umeweka vasectomy, ati ndio upige nje usikie raha.
bwana,
Ghafla bin vu umeshtukiziwa kule. Unauliwa. Hii familia yako iacha na nini? So kiufupi, huo utafiti uko kweli, wapo wanaume ambao wanafanya hivyo, na sidhani hata kama ni sawa kidini. Ni kwa sababu Wewe mwenyewe kwanza unajidhuru kwa njia moja ama nyingine.
kinyume.
Ndio, inaweza enda through na isiweze ende through. Kwa sababu wajua kila kitu mpaka Mwenyezi Mungu afanye nini?
Mungu atake.
Mpaka Mwenyezi Mungu apa. Kuna wanawake wamejiweka coil na bado wazao, kweli urongo?
Tena mtoto atoka nao ameshika. Na ni kweli Mungu, unajua Mungu usicheze na akili yake. Kwa sababu yeye alituumba na akajua Nancy, wewe utapata watoto watano. Hiyo tayari sisi hatujui.
Hao ni wengi.
Kwenu nyinyi mko wangapi? Useme ati ni wengi.
Kwenu tuko nane, lakini Tulizaliwa 80s.
mbona useme? Hakuna.
Lakini wacha nichukue baraka ya Bi Maliwaza. Amen.
Ngoja nikwambie Nancy. Na Mungu akuandikia hao. Sasa ndiye ajua Nancy hapo ndio mwisho wake wa kuzaa. Tayari mwenyewe amekupatia nini? Family planning yake. Ameona wewe labda maishani hutaweza na hutaweka viumbe vyake sawa. Aya, wewe umeenda. Angalia Mungu vile ajua kuchapa watu kiboko ukijiachia. Wewe unamtoroka mke wako, hajakukosea, amekuzalia na kulelea watoto. Wewe enda fanya family planning yako. Kama huyu jamaa anaweza kimbia sana, huyu jirani yangu hapa. Akitoroka watoto malezi, afanye hivyo. Mungu naye huko huko unakwenda unakimbilia, unazalisha. Unajiuliza madaktari walienda makosa wapi? Kwa sababu hiyo upasuaji unafanyiwa na binadamu. Na hiyo yale ya Mungu, family planning ya Mungu ni yeye mwenyewe. Na wale hataki wasipate watoto hawapati. Na yeye mwenyewe ndiye ajua kwa sababu yake ni nini. Unaona? Wewe huwezi kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Anaathiri wanaume wengi sana kama wale. Wewe unaenda unafanya vile, unaona tu watoto wanaanza kugonjeka, wa kwanza amekwenda, hamjakaa wa pili amekwenda, si mlisema mzae wawili? Nyinyi sema kwanza nikipata msichana mvulana.
Bas.
The end of the road.
Kwanza wakuja kama pacha.
Wameenda kwa sababu kazi ya Mungu mwenyewe aijua, mumebaki hamuna bila, na mzee ashafanya hiyo shughuli. Mwanzia wapi? Nancy.
Mungu anaruhusu tu watoto wakufe ndio mpango yako ya family planning ukubalike?
Ndio sasa wewe ushakwenda kufanya hiyo family planning. Yaani umemwonyesha, ehe, umemfanya Mungu ni mjinga. Anawachukua wale, we mwerevu amekuacha. Amekuacha. Kwa sababu unajua maisha sasa, sote tunaleta ndoa. Unajua ndoa ni kipengele chake peke yake kimejisimamia. Mapenzi yanaletwa na mazoea na maelewano na tabia. Unaona? Tabia njema ndio afanya ukaolewa. Lakini malezi, mazoezi mtajifunza katika ndoa na mapenzi. Wewe itakuwaje leo hii umeolewa, umetoka kwenyu ukaja uolewe, upinge watoto?
Na upingi kabisa, una control tu idadi. Nataka tu wawili.
Na wewe unajipangia mwenyewe. Wewe huwezi kaa tu ujiulize, tunabeba binadamu ndani ya tumbo zetu ndogo.
Lakini tunabeba binadamu. Kaa chini kwanza ujiulize, kabla hujaweka hicho kizuizi, huu mwenye kufanya huu mtoto awe ndani ya tumbo, hali, hanywi, ala through wewe kwa kitovu chako. Huyo ni mtu wa kupewa heshima kiasi gani Mwenyezi Mungu? Na wewe utaingia katika uzungu mwingi na usasa wenyu mwingi, kwenda wewe unamkosoa Mwenyezi Mungu. Hakuna baraka iko hapo.
Lakini si umeomba Mungu, Bi Maliwaza, wakati ambapo wewe umeolewa, umefanya harusi yako, ukaambia Mungu, mimi nimefanya harusi na naomba unipatie tu watoto watatu. Nikishafika watoto watatu, si nifanye tu family planning?
Na ngoja nikuulize.
Si ni hiyo maombi tu nilishaomba.
Yeye, ule alikuzaa alikuwa na makosa?
Hakuwa na makosa.
Sasa yeye alikuzaa na wewe zaa.
Na mtazamaji, Bi Maliwaza. Na mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa na mjadala wetu wa leo tukizungumzia swala la upangaji uzazi, watu ambao wanafanya bila kuwafahamisha wengine, na kama ni bora kuweza tu kufanya kupanga uzazi ilhali Mungu ndiye anapeana watoto. Wanasema mtoto anakuja na sahani yake. Usiende mbali. Tuzae tu, Mungu atatusaidia. Na nataka tuongelee swala la hali ya uchumi ama ubora wa maisha. Wasichana wengi ama wanandoa wengi wanasema kuwa ni bora nikuwe na mtoto mmoja ama wawili ambao nitaweza hata kuwapeleka katika zile shule ambazo labda zinaitwa academy ama group of schools, kuliko nikuwe na watoto 10 na wote niwapeleke kwa shule ya mtaa hapo wapate elimu duni, na vile tunajua pia shule za mtaa saa zingine niweze kuwapea hata kama ni afya wakiwa wagonjwa, si ati nawapeleka pale kwa dispensary, naweza kuafford Nairobi Hospital. Hii itawezekana tu kama nitapata watoto wachache. Ni hali ya uchumi. Maoni yako?
Hakuna uchumi, ni akili potofu. Akili ile ifikirie. Daktari ule anatibu dispensary, ndio anatibu Nairobi Hospital. Yes. Na ngoja nikwambie Nancy, Mungu, hakuna kiumbe kitakuja hii dunia kikose riziki. Sisi tulisoma bila viatu, Nancy.
Lakini sisi hali yetu ilikuwa inaruhusu kwa sababu tulikuwa kijijini, Tuko watoto 10.
Inaruhusu nini? Kulikuwa Muslims girls, skuli gani sisi tukizaliwa? Kubwa kubwa nzuri.
Kubwa.
Lakini Sikwambii mimi kiatu nimekuja kujinunulia nikiwa mwenyewe nafanya kazi, Nancy.
Mapoteni.
Lakini unaona
Naangalia huyo Mungu hakutaka nilalamike. Nilisoma nini, skuli haueleweki hizo, wasema tuko wengi klasini. Huyu tena watu walikuwa wanapendana, ndio Mungu apenda. Huyu akija na mandazi mtakula nyote.
Zinaitwa polling stations.
Mtakula nyote, Nancy. Angalia Mungu kutufunika ndio tujisikie sisi ni binadamu wa hali ya juu sana. Hatukwenda hizo skuli mpaka tukafika hizo za macertificate kubwa. Lakini Mwenyezi Mungu alituruzuku. Mimi kipawa sijasomea. Ati nikaenda skuli vile sahii watu wenda university ndio usome uwe msanii bora.
Naam.
Nancy, mimi tu nilitolewa kwa nyumba, tena kutolewa kwa nyumba, nikaletwa KBC, siku ilikuwa VOK. Nikaambiwa nafundishwa na madirector, utafanya hii, utafanya. Nikawa mwelekezi bora, mwelekezi anayefaa, mwelekezi najidumu, mwelekezi. Sasa yale mambo mimi sikuweza kupata, nikaeza Mwenyezi Mungu kunifunika ile, kunitoa unyonge katika roho yangu.
Amina.
Akanifunika, nikaweza peleka watoto wangu zile skuli mimi nilikosa.
Ah, hiyo ndio point ambayo nilikuwa nataka kusema.
Wakasoma. Na sasa hiyo point, unaona wewe ulizuia, unapigana vita na Mungu, lakini wacha Mungu akupiganie Wakati ukifika.
wakati wake.
Lakini unaona wewe Bi Maliwaza, wewe ulikuja ukapata kazi VOK.
VOK, wakati ikiitwa VOK.
Ukakuwa msanii mkubwa. Kwa hivyo wewe umepata ile exposure. Kwa hivyo ukajua kuwa watoto wangu lazima waende shule nzuri.
Amenipa Mungu nifanye.
Ndio, amekupa kazi, lakini pia umepata ile exposure ukajua lazima watoto wangu waende shule nzuri.
Ngoja nikwambie, Nancy, hujanipata vizuri.
Hajakuelewa huyo.
Mimi
Abdalla hataki nikuelewe.
Subira, subira yangu. Umeona subira yangu?
Naam.
Subira yangu. Na ngajua Mungu yuko.
Mimi chai ya sukari nilijinywisha nikinini.
Lakini mbona, Haya, wacha nikuulize.
nikifanya kazi. Tulikuwa tunakanga sukari, Iwe majani ndio mimi ninywe.
Sukari. Unasikia? Sukari kutu,
Lunch yetu ilikuwa ni uji. Leo nini siwezi.
Mbona hukuwapeleka basi watoto wako kwenye shule ya mtaa? Kama shule ni shule.
Ngoja, kwa nini sikuwapeleka kwa shule ya mtaa? Sasa hapa wewe ndio naambia nyinyi wa usasa hamtaendelea.
Hawana uvumilivu.
Kwa sababu baraka, Baraka subra, si kwetu sema subra.
Hatuna uvumilivu. Subra.
Na Mwenyezi Mungu anasema ukiwa na subra chote ni rahisi kwako.
Ukiwa na
Unaona, kwa sababu mimi nilivumilia na sikuona mamangu ni mjinga, kwa sababu mimi sikuvaa, sikukula, si nini, tulikuwa tunavaa hizi nguo jinja, unajua kila kala, yellow, green, nini nini hizo, kiatu ni mguu chuma, panti nzuri, kinyasa, unaona patipati hizi za kuoga zilikuwa zile ukikatanisha soft, hata unaweza ikata, ndio ilikuwa kiatu ya out. Nikawa na subira na nikavumilia na nikaona ni maisha bora juu hayo mamangu ndiye aliweza. Mimi sikuja ati interview VOK kufanyishwa ati ndio niwe bora nichukuliwe. Nilitolewa ndani ya nyumba. Angalia wewe ukiridhika tu kwa Mwenyezi Mungu. Tena sisi tulikuwa tutaki mama yetu apate aibu. Sasa hiyo tunakunywa hiyo uji tunaweka konji. Na hakuna kikombe, tulikuwa na sufuria ndogo za tosha hivi. Kila mtu anawekewa kwa kasufuria kake. Tunakunywa ukishashiba nje.
Mama yangu.
Tunacheza ile kamba vizuri kabisa.
Wewe mcheza kamba wewe?
Na unaenda skuli bila hujakunywa chai na uoni ni hoja.
Mcheza kamba.
Ukifika tu Nancy akwambia ulikunywa chai, ah, ulikunywa uji, ah, anakukatia mandazi. Siku ikafika mandazi. Sasa mimi hata ukiniambia habari ya mandazi nitakwambia ni nini. Najipikia.
Lakini wewe wakati ambapo sasa ulikwisha pata watoto, ulipata watoto wako, ungependa waishi tu ile maisha ambayo wewe uliishi?
Ehe, kuwakumbusha ndio wawe na thamani na wawe na subra na waweze kulea watoto wao kihivi. Niliwaambia skuli kubwa si akili.
Group of schools.
Ah, si akili. Akili ni ile Mungu anakupa. Anaweza soma hiyo skuli kubwa na awe ajijui wewe mwenye kusoma skuli ya kukaa kivulini kama watoto wa Turkana, una elimu bora kumliko huyo alienda kwa skuli.
Hiyo ni ukweli.
Wacha Mwenyezi Mungu akupange, na ukikubali Nancy, Mwenyezi Mungu akupange, unapangika kweli.
Hata rais wetu alisema jana, sijui alinunua kiatu chake cha kwanza.
Yes, wapi?
Na miaka
Sasa we, wacha yeye alisema alinunua. Sisi hata huku tulikuwa tunakuja kama ni sasa. Siku hizo maproducer walikuwa hawaangalii vile we unavaa ama vile nini, we unakuja tu unaigiza. Hata tulikuwa twaja na nguo huku za kuact zile za unavaa ndio unaact, ukitoka unavaa ile yako ende nayo. Unaona, kwa vile tulistamili na tukajua iko kupata na kukosa, ndio uliona tulineemeka.
Lakini turudi tena kwa hiyo hoja, wacha nikuja hapa kwa Abdalla ambaye anasema mimi sielewi.
Uelewi elewi.
Mimi niko kwa hapo kwa hilo swala la uchumi. Kupanga uzazi kwa kizazi hiki, wanawake wengi wanataka kupanga uzazi kwa sababu wanataka watoto wao wakuwe na maisha bora. Hata ukiangalia yale mashirika yasiyo ya kiserikali ambao wakati mwingi yanapingwa na makanisa na misikiti, lakini mashirika haya yanasema kuwa wakati unapanga uzazi watoto wako watakuwa na maisha bora. Na mfano tu ambao nilimpa Bi Maliwaza, nikiwa na watoto watano siwezi kuafford ile shule ya group of schools, lakini labda watoto nikiwa na wawili nitajikaza waende ile group of schools. Si unaona hapo pia Mungu atafurahi kwa sababu nimewapea wale watoto wawili maisha bora.
Ati Mungu ata Tema hiyo mate chini.
Si nimewapea maisha bora.
Ah, bora wanapata. Mimi nina maisha gani? Bora nampenda Mungu, nampenda kwanza, ni vile tu siwezi mfikia pali huko. Manake kazi nilipata kiurahisi. Alhamdulillah, mashallah, mashallah. Nikasoma. Na sikusema ati nilipitia yale yote nilipitia sitazaa. Nilizaa. Tena nilizaa. Mpaka naja hii
Lakini si ulikuwa na ile fikra ya nitazaa wale ambao ninaweza kuwapea maisha bora?
Nilizaa. Nancy, nilizaa nikwambie. Mpaka nilikuwa nazaa hivyo wewe wasema ati haraka haraka hivyo. Kwa sababu nilisema wacha nizae saini na nguvu, wacha nizae saini na sauti Mungu alinipa na akanipa kipawa niweze hao watoto wangu wapate riziki. Kwa hivyo sikujifungia nisizae. Walikuwa wanachana na baada ya kunyonya tu nikimaliza hiyo miaka 2 tayari nazaa mwingine. Unaona, nilizaa.
Na Nancy, nilitaka watoto wangu waniige maisha yale niliwaambia. Nawaambia kuwapeleka hiyo skuli na kupeleka.
Mama, wakati wenu ulikuwa ni twa twa.
Wapumzike.
Au, sasa huyu mtoto huyu mchokozi, unaona. Na hao watoto tulizaa, Nancy, licha na masomo, licha na kazi, utaniambia sijui ya ofisi ya nini, walisoma na wanaishi bora. Mi nikwambia, nimesomesha mtoto wangu niko tu hiyo VOK, ninavaa rabas hapa unaingia
Lakini ulimpea masomo mazuri ya shule nzuri.
Sasa Mazuri naye ni Mungu alileta, kwa sababu siku tulikuwa tunalipwa shilingi 20. Tena hakuna kuandikiwa vocha manini, unaenda pale kwa gate, unaona pale pale watu poa vitambulisho, unapita hapo, ukitoka hapa una sign kwa black book ile, una sign, unachukua 20 yako unaenda na hiyo 20 ulikuwa utaingia nao Njiris, utaingia nao Deacons, utaingia nayo Ibrahims. Unaiona ile ya zamani, Oh, utashop na hiyo 20.
Ile ya zamani pale.
Angalia Mungu vile mzuri. Utashop chakula, utanunua nguo, utapata mpaka hiyo pesa ya watoto wa kwenda shule 20. Angalieni nyinyi vile mnaeka Mungu kwa mgongo, unalipwa milioni hata haitoshi, milioni haitoshi.
Na milioni ni kidogo siku hizi.
Ndio nawaambia haitoshi kwa sababu ya kumweka Mungu kando, kumwonesha wewe umleti karibu na yeye. Sisi zile pesa tulikuwa tukipata, ndio anakwambia wasanii wa sasa wampende Mungu sana. Hata sijui kwa nini wafanye, wameinukia tu wakapata watu wanalipwa mamilioni. Sisi tukiinukia 20 bob.
Lakini mlifanya kazi nzuri.
Ah, ilitusomeshea tukala tukajilisha na tukawa.
Aha. Wacha nikuje kwake Abdalla. Kabla hatujasahau hiyo hoja ya ubora wa maisha. Wewe ndio pia umeunga Bi Maliwaza mkono ukisema kuwa maisha tu ni maisha, mtu atasoma tu kule atakosoma. Lakini kuna kitu inaitwa ubora wa maisha, wazungu wanaita quality of life. Watoto wachache, maisha bora.
Sasa mimi naomba kauli yako wewe ubadilishe kwa kusema kwamba wazungu wamesema, kwa sababu mzungu haumbi mtu. Jambo la kwanza, tukae tukijua mzungu Haumbi.
Mzungu anatusaidia kufikiria.
Hapana, mzungu anijui jinsi ninavyoishi wala nini. Unaona, mimi kitu ambacho nachojua ya kwamba mtu wakati ambapo amekuja duniani unashukuru Mungu kabisa, na kile ambacho inafaa tuombe kila siku, utajiri ni afya.
Ukweli.
Mungu akikupatia utajiri, basi akupatia afya, Amekupatia afya, afya bora, wewe uko mzima, uendi hospitalini au uko hospitalini ufanyi nini, hii unafaa kwamba umshukuru Mungu kwa kila njia.
Ule yeye ametaka.
Ile makosa sisi kama binadamu tunafanya ni kumsahau Mwenyezi Mungu, ya kwamba Mungu Ndiye amenileta duniani.
Anatoa.
Mungu anaweza kubadilisha maisha yako jinsi ulivyo, hata muwe watoto wangapi katika nyumba ama wewe wangapi ama wachache. Kuna hao wengi ambao unapata kwamba mtu alizaa watoto wawili peke yake na alikuwa nao, na hao watoto wa mtu hakuna mali chungu nzima, lakini sasa hawa watoto wenyewe hawamsaidii, watoto wamegeuka, wamekuwa watoto. Yani ukiambia kwamba huyu nimemfundisha hadi Oxford University, sasa huyu unamuona hapa, huyu na nimempeleka Canada sijui na nini, lakini sasa unamuona hapa. Sasa kwamba umekosa kazi ama umekosa biashara ya kufanya, lakini hawawezi. Kumaanisha kwamba wewe kama binadamu ulichukua maisha kwa jiwekea kwamba mimi nataka wawe hivi na itakuwa hivi kwa akili zangu na nguvu zangu, ambapo ni makosa sana. Kupanga uzazi si makosa. Hiyo ni jambo la kwanza, lakini muweke katika kuelewana kama mume na mke ya kwamba mimi kulingana na ile kazi niko nayo kwa sasa, niko na kazi ambacho pesa yake inatoshea kiasi fulani, naamini Mungu atakuja kunipatia maisha bora ambapo amenipatia ambaye ni afya, ataniongezea hela nitakuwa nazo.
So unazaa tu kwanza?
La, hapana. Chochote ambacho unafanya weka mbele zake Mwenyezi Mungu. Ambia Mungu, mimi Mungu, hii familia nimeweka mkononi mwako. Na hawa watoto nataka utaje kitu unachotaka kama binadamu. Mimi nataka watoto wawili. Ukae ukijua mimi nataka 10. Mimi usije ukasema kwamba Mungu, mimi najua sita ile makosa sasa sitakuwa na uwezo wa kufunza wa watoto, kwa hiyo nipatie watoto wawili, uwezo wangu itakuwa kuulisha wao watoto wawili peke yake. Hapo ushampangia Mungu, Mungu atajitoa. Unaona? Lakini Akuachia basi Anaweza kupatia, unaweza pata wawili ambao unataka, ukijua kwamba sijamshusha Mungu.
Akuachie wewe.
Mimi najua kwamba uwezo wangu ni naweza nikalea watoto wawili wasome vizuri, wavale vizuri na nini, wale vizuri. Basi alafu atakupatia hao wawili. Wakikupatia hao wawili, nafika katika hali yako nyingine unasema kwamba kumbe na mali kiasi hichi, mali nyingi. Sasa wewe unaweza sasa nataka kuadapt mtoto niishi na yeye, nimpeleke shule, nikae na nini.
Si unasaidia? Hiyo ni kusaidia jamii.
Haitoki kwa roho. Haitoki kwa roho, unaona?
Umelazimisha sababu
Oh, unatafuta mahali pa kupeleka pesa zako.
Manake ukiwa inatoka kwa roho, wakati ambapo hata ulikuwa wewe ni hauna mbele wala nyuma, unapata utaona watoto wengi wanateseka hapa nje. Hata kama hujachukua kuishi na yeye, uenda pale katika kituo cha watoto mayatima, saidia nini na nini, hiyo inaonekana kwamba una roho ya usaidizi. Hapo unajua kwamba mimi chochote ninachokifanya nimeweka Mungu mbele. Najua kwamba Mungu, mimi nataka watoto wawili ambao hao wawili nina hakika nitakuwa na mali, sitatoka hii dunia. Weka dhahiri na Mwenyezi Mungu, sitatoka kwa hii dunia bila gari, sitatoka kwa hii dunia bila nyumba, sitatoka kwa hii dunia bila kitu na kitu fulani. Na mkumbushe Mungu, na wewe pia ufanye bidii, ufanye kazi kwa bidii na ufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Mungu lazima atakubariki, watoto wako watasoma vizuri. Na angalia hali yako vile pia ulivyolelewa. Mimi nimevaa viatu nikiwa chuo kikuu. Unaona? Sasa unakuja kupata kwamba Mungu, mimi watoto wangu nisiwalee jinsi nilivyokuwa katika hali yangu ya uchochole.
Hata wacha hivyo, Abdalla. Nancy.
Sisi tumekuwa katika hali ya uchochole. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu unisaidie mimi.
Kweli. Weka Mungu mbele.
Usiangalie watoto wako peke yake. Sema kwamba Mungu, mimi niwe mfano bora na niwe faida, baraka kwa jamii, niwe baraka kwa watu wengine. Kutafuta hata mama mwingine mjane ambaye unajua hamna ukoo na yeye. Huyo mama anaishi kwa nyumba ya nyasi ambaye anateseka sana. Mjengee nyumba, mfanye nini? Au umegusa Mungu mahali ambapo mtu yeyote akikutaja hivi ni kama kurusha mawe kwa kituo cha polisi. Mungu atakutetea.
Nancy, naona bado hujaelewa elewa, na nataka uelewe
vizuri.
Kabla kipindi kiisha nitakuwa
Nancy, angalia.
Mwangushie.
Unaona, wewe unasema muzae wawili, mwapeleke skuli kubwa kubwa, Aya, wewe uliona vijana vile walikufa, wamesoma Yes, walisoma.
Ndio wakuwa na maisha bora. kwa maandamano.
Mmezaa watoto wawili wamesoma, kazi ziko wapi?
Ukweli.
Wanafanya nini? Wewe vile wanakuondokea unafurahi, wewe ulizaa wawili. Ama vile mnasema tupeleke watoto wasome, mnaeka Mungu kando badala ya kusema Mwenyezi Mungu, wacha nifanye kitabu chako vile kimeongea. Nisiwe muhini na nisifanye makosa, na ambapo nikitaka kufanya makosa nizuie, na wewe unibariki kwa kile ninachotaka.
Kabisa.
Maisha bora kabisa. Lakini wewe unasema wataka kushindana na Mungu. Haya, amewapa, wamesoma, wamesoma, wamemaliza kila kitu, hamna kazi.
Nancy wajua, pole, kumradhi. Nancy wajua,
Naona umeshtua Rashid.
Sasa wanatafuta kazi kwa nguvu, unaona? Hiyo si ati kusema wameenda skuli gani? Watoto hata wewe mwenyewe uliwaona, akili zile wanazo, wanakufanyia calculation mpaka wanakuambia vile nyumba kuu ya rais vile.
Wako sawa, wako sawa.
Aya, wamesoma wako wapi?
Na Nancy wajua kuna kitu
Kazi ndio hawana.
Kwa nini? Kwa sababu nyinyi upotevu, hamuweki Mungu mbele.
Nancy, kuna kitu kimoja mimi naamini katika haya maisha kwamba elimu bora ni ile ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia ya akili.
Yes.
Si kwa ubaya. Mimi siamini katika elimu ya makaratasi, lakini ni swala msingi katika taifa lolote kwamba ili wewe na elimu lazima uwe na makaratasi.
Kweli.
Na unaona kwamba kuna watu ambao vichwa vyao Mwenyezi Mungu amewajalia vinaweza vikareason vitu ambavyo hata mtu mwingine hawezi. Okay, wapo watu ambao wanaiba certificates za watu. Mbona uibe certificates ya mtu?
Ni kweli.
Ama mbona uforge certificate kama kweli elimu ya makaratasi Inafaa.
Inafaa.
Kwa hiyo katika swala zima la uchumi ambao umeliuliza Nancy, hatukatai. Mungu si mjinga kutuumba sisi binadamu akatuleta hapa ardhini. Alitupatia kila kitu. Nancy, tuna ardhi zina rutuba, tuna mito, tuna maziwa, tuna kila kitu. Endapo watu wa zamani walikuwa wakivitumia vitu kama hivi na bado walikuwa ndo mpaka sisi leo tumejikuta tuko hapa. Kwa nini sisi hatuwezi kufanya? Kwa sababu gani? Sisi tuna ile kwamba tumekataa kwamba kuna vitu ambavyo zamani vilifanyika vina manufaa, sisi tunataka uleo, na huu uleo ndo leo unatuumiza. Nitakupatia mfano mdogo Nancy. Kuna watu wana PhDs, wana masters, watu wana Doctorates. Leo hii waziri katika serikali ya Kenya, mtihani wake ambaye alisoma shule hizi hizi za kwenda kwenda, Hassan Joho, hizi hizi shule za alipata D minus. Leo hii ni waziri wa taifa zima la Kenya.
Yes.
Kwa hiyo elimu haimaanishi kwamba ati mtoto ukimpeleka shule fulani ndio elimu. Zamani tukianukia, matokeo ya mtihani yakitangazwa, Nancy, zilikuwa shule bora twazisikia. Alipokuja Waziri Matiang'i, hizi shule mpaka leo hazisikia hayo.
Hazipo.
Ziko wapi? Kumaanisha kwamba hii elimu pia ilikuwa yaibiwa.
Yaibiwa.
Kwa hiyo elimu Elimu sahihi ni ile ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia nayo.
wakajazwa kwenye akili.
Swala sijui la uchumi, maisha bora. Hakuna mtu ambaye hataki maisha bora, lakini unaambiwa tunaenda na vile tulivyo, usilazimishe. Na Mungu siku zote, Nancy, wacha nikwambie leo. Nancy, hata kama sisi hapa tuna vita na wewe, usipigane na sisi. Mwambie Mwenyezi Mungu, sina nguvu ya kupigana na hawa, nipiganie.
Nipiganie.
Na vita vyote ambavyo unamwachia Mwenyezi Mungu vitashinda, Nancy. Hakuna sijui ati sijui kupanga uzazi, family planning, vasectomy, wewe yote mwachie Mungu.
Watasoma hizo skuli za kujaa 50 kwa klasi.
Naam.
Na wafumke, wapate makazi sasa hayo mazuri yale ulitaka. Mpaka uulize, "Ah, Nancy," ama sababu anajuana na mkubwa fulani. Unapata mtoto anaendelea, hata wewe mwenyewe unashangaa, huyu alisoma skuli zile? Eh?
Kwa hiyo umesikia mbunge alichaguliwa mbunge hana gari. Juzi umesikia waziri anaulizwa, "Uko na gari?" "Sina gari." Lakini gari Mungu amempatia magari hayo.
Amempatia magari na bendera juu.
Hata hakujua.
Lakini pia kupanga uzazi si Mungu ambaye anaweka kwa kichwa chako anakuambia sasa utapanga uzazi.
By the way, Mwenyezi Mungu hataki kupanga uzazi.
Hataki, amekataa. Anasema hiyo ni kama abortion.
Wewe, kuna mahali Biblia inasema upange uzazi, wewe Nancy?
Lakini hujapata mayai bado, si wewe umeenda ukafunga kwanza ndio mayai ya
Mbona wayafunga?
Kwa nini uyafunge? Ule
Na kuku yayaachilia mpaka wewe wayala, wafanyiwa omelette.
Wewe kuku hana nini? Hana bills.
Nancy, sasa hayo mayai kwa nini Mungu alituumba nayo?
Alituumba nayo, lakini anataka akatupea akili ya kucontrol.
Kucontrol vipi? Unaweza sema uzae wawili, wale wewe unataka wote wajinga. Wote wale unataka wawili juu hiyo unalazimisha, ijatoka kwa Mungu. Hao wawili umewazaa.
Wajinga.
Wajinga.
Hiyo laumu mume wako.
Usilaumu mume wako. Usasa.
Ndiye amekupea watoto wajinga.
No, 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 no. Usasa mlionao. Unapata tu mtoto ni mjinga kwa nini? Si mjinga ati hana akili. Anaingia kwa drugs. Anaingia kwa unga, sijui kwa bangi, anaingia kwa mogoka. Na umempeleka skuli nyingi. Ulisikia Mishi Mboko tulimuita hapa.
Yeah.
Huyu mjomba
Rashid akimuhoji. Alimwambia ana ndugu yake.
Nyukutalie, nyukutalie.
Kidogo alie hapa. Mwangalie gavana mzima karibu alie hapa. Ndugu yake hata huwezi sema huyu ni wapi hajakwenda. Akasema alienda skuli kubwa, ni nampeleka kazi za kila aina. Mpaka anaenda, yeye ni kwenda achukue mshahara, ende kwa vileo. Sasa unaona Mungu vile hufanya mambo yake, huyageuza akawa hivyo.
Lakini unajua pia haimaanishi kuwa ukipata wengi ndio kutatokea wazuri.
Watoto wako wote si wazuri? Never. Usiniambie. Si wote. Kati Mungu mwenyewe anachagua. Hiyo ni kazi yake na ni siri yake. Hakwambii. Nancy, wale unaweza sasa kuwa umefungia usiwapate, ndio Mungu alikuwa amebariki. Sasa hao wakitoka, ndio watakuosha, watakulisha, wangapi wana watoto wana magari, maminista hao. Hata ukiona mama zao unataka kulia. Wewe si minista wenu wa kawaida, umemshinda.
Naam.
Vile umeweka mzazi wako.
Ukweli. Na mtazamaji, muda umeweza kutupa kisogo, na shukran kwa kuweza kutazama KBC Channel 1, haswa kipindi hiki cha Kudzacha, ambapo leo tulikuwa tunazungumzia suala la upangaji uzazi, ikiwa mtu anapaswa kumfahamisha mwenzake wakati ambapo anapanga uzazi, asiende tu akafanya mambo yake kivyake. Na mmeweza kusikia mawaidha kutoka kwa Bi Maliwaza na maoni ya Rashid naye Abdalla. Na mtazamaji, tutakutana wiki ijayo papa hapa Ijumaa tukiendelea kujadili maswala kwenye mduara wa Maliwaza.
Inshallah.
Inshallah. Naitwa Nancy Onyancha.